Uhali gani mwanafamilia wa Kim Swahili Channel? Ni siku nyingine kwa majaliwa ya Mungu tumekutana tena, na leo ninakwenda kusomea kitabu kingine kilichosheheni hadithi yenye kuhuzunisha na kusisimua pia na kufurahisha, hadithi inayojulikana kama Chupa ya Thamani Iliyookotwa na Mvuvi. Uko nami msimulizi wa hadithi za Kiswahili, so mwingine najulikana kwa jina la Hakim Shakur. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa hadithi hii, na kama bado hujajiunga na familia hii ya hadithi za Kiswahili, jiunge leo kwa kubofya neno jekundu liandikwa neno subscribe. Pia bofya alama kengele itakayojitokeza. Hii itakusaidia kuwa unapata hadithi zetu mpya kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Karibu sasa usikilize kitabu hiki chenye hadithi inayojulikana kama Chupa ya Thamani Iliyookotwa na Mvuvi. Hapo zamani za kale kulikuwepo na kikundi kimoja cha mabaharia waliokuwa wamepanga safari yao kuweza kuizunguka bahari nzima, lakini mwanzo hawakuwa na dhana nzuri za kutosha kama marekebu ambayo ingeweza kuwa na uwezo wa kuweza kupasua mawimbi barabara. Hivyo wote kwa pamoja wakawa wamekusanyika ili kuweza kila mmoja kuleta wazo lake kuhusu aina gani ya marekebu nzuri watakaweza kuifanisi ambayo itakuwa na uwezo wa kuweza kulivuka bahari zima.
Mabaharia wenzangu, nimewaiteni hapa. Dhamira yangu kuu ni kwamba tunataka kuvunja rekodi. Hakuna asiyofahamu kwamba tumekuwa tukivua samaki za hapa karibu na pia tumekuwa tukitembea visiwa vya hapa karibu, lakini sasa nataka tuweke hathma ya kuizunguka bahari zima hili, na endapo tukiweza kufanikiwa, hakika tutaweza kuvunja rekodi kubwa sana, na pia serikali yetu itaweza kutupa nishani ya heshima, tutakuwa tumeibuka washindi. Au niye mnaonaje?
Mkuu, mimi naliunga wazo lako mkono, lakini kama unavyofahamu tuna changamoto ya vifaa mbalimbali, kama hatuna marekebu ya kutosha itakayoweza kutuzungusha bahari zima, na pia tuna changamoto ya vifaa kama vya kujilinda, maboya na mengineyo. Kwa hiyo mkuu, ingependeza sana sote kwa pamoja tukaunganisha mawazo tuweze kuifanisi marekebu kubwa sana ambayo itaweza kumudu safari yetu. Bila shaka mnafahamu kwamba safari hii ina mambo mbalimbali, kuna upepo hapa na pale. Kwa hiyo kama tutakuwa na chombo imara, inawezekana tukapata shida mbele ya safari. Au mnaonaje hili? Hata mimi naunga mkono kwamba lazima kwanza tukarabati marekebu ambayo itakuwa na uwezo mkubwa sana ya kutuweza kutubeba sisi sote, na kama mnavyofahamu safari ya kuzunguka bahari sio safari ya siku moja. Kwa hiyo tunabidi tuwe na marekebu pana ambayo ndani yake tutaweza kubeba chakula, pia tutaweza kubeba vifaa vya hapa na pale. Hakika itakuwa ni jambo zuri. Basi mkuu, tupe mawazo yako, wewe unalionaje hili?
Ushauri wenu nyote ni mzuri, na basi tuanze kufanyia kazi. Tuifanisi marekebu hii ambayo itakuwa na uwezo mkubwa wa kubeba chakula na vinginevyo. Hakika litakuwa ni jambo zuri sana endapo tukijenga marekebu nzuri yenye nguvu. Sisi kama mabaharia naamini tukiunganisha nguvu zetu, hakika tunaweza.
Tunaweza.
Tunaweza, ndio.
Ndio tunaweza.
Ndio tunaweza.
Basi mabaharia wote walianza kuunganisha nguvu kwa pamoja na kuanza kulikarabati marekebu. Hakika safari ya kukarabati marekebu haikuwa ya siku moja, iliwachukua majuma 11 mpaka marekebu yao ikaweza kutimia ama ikaweza kukamilika. Na kwa kuwa wote walikuwa na nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anashughulika kwa nafasi yake, hivyo waliweza kuikarabati marekebu na kuweza kukamilika. Hakuna yoyote aliyokuwa amekata tamaa ndani yao.
Ndugu mabaharia, marekebu yetu sasa iko tayari. I say, ni jambo ambalo nilikuwa silitaraji kama linaweza kutimia. Sasa marekebu yetu iko tayari. Sasa juma lijalo kila mmoja akaiage familia. Tunaanza kwenda kuanza safari yetu ya kuivuka bahari, na uzuri chombo chetu kimesimama imara, na kwa uimara wa chombo chetu naamini kwamba kitatupeleka salama na kuturudisha salama. Safi sana. Basi kila mmoja akajiandae.
Twendeni tukajiandae. Twendeni tukajiandae jamani. Twendeni jamani tukajiandae.
Twendeni jamani, ili tuweze kuokoa muda. Aya.
Basi kila mmoja kwa wakati wake alikwenda na kujiandaa barabara. Kila mmoja alileta chakula cha kuweza kumtosheleza katika safari nzima, chakula pamoja na maji, bila kuacha kando nguo za kubadilisha wakati yuko safari. Basi kila mmoja aliweza kuleta kile kilichomfaa, na wote kwa pamoja wakapakia mizigo yao katika marekebu. Kisha safari ikaanza.
Baharia mkuu, badilisha matanga yote sawasawa, kwa maana kama unavyofahamu huku baharini kuna upepo mwingi, na ningeomba sote mabaharia kama tulivyoshirikiana katika kutengeneza marekebu hii, basi kila mmoja anabidi ujuzi wake uhusike hapa ili tuweze kufika salama.
Naunga mkono hoja.
Hata mimi naunga mkono hoja. Safi sana, twende.
Usiku wa kwanza ukapita, wa pili nao ukafata, watatu nao, wa nne, mpaka juma moja. Baada ya juma moja walifanikiwa kufika katika katikati ya bahari, sehemu ambayo walikuwa kweli hawajaitarajia kama ipo siku wanaweza kufika kitovuni mwa bahari.
Mabaharia, hapa ndipo kitovuni mwa bahari. Kwa hiyo sio vyema kwenda bila kuacha chochote, na kwa kuwa tuko sisi sote humu ndani, na dhani kila mmoja atakuwa amebeba warau sarafu kidogo za fedha. Basi kuna chupa ya mvinyo hapa, basi kila mmoja aweke sehemu ya pesa yake, na ili chupa tutalifunika kwa kizibo kisichoweza kupitisha maji. Kisha chupa hili tutalidumbukiza katika bahari hii. Endapo mvuvi yoyote akiweza kuiokota chupa hii, naamini ataweza kutajirika. Pia itakuwa ni miongoni mwa sadaka yetu sisi kama mabaharia, kwa maana hakuna yoyote aliyotaraji kama anaweza kufika hapa kitovuni mwa bahari. Asante sana mkuu kwa wazo zuri. Basi kila mmoja aweke fedha yake humu. Sawa sawa, tuweke sawa sawa. Sasa fedha naona zimo za kutosha kweli kweli. Hebu funika vizuri kwa kizibo. Safi sana. Haya, sasa tunahesabu 1 mpaka 3, tunairusha chupa hii baharini. Haya, tuhesabu kwa pamoja. 1, 2, 3. We! Chupa hiyo inaelea. Tuendelee na safari yetu. Safi sana.
Basi mabaharia wale walifanya vile, na chupa hiyo ikaanza kuelea juu ya maji, huku hakuna hata mvuvi mmoja aliyokatiza katika eneo lile. Mabaharia hao wakaendelea na safari yake. Siku moja yupo kijana mmoja aliokuwa fukara. Yeye alikuwa amefanya kazi zile za uvuvi kwa miaka mingi, lakini mafanikio yake yalikuwa ya kawaida tu, bado alikuwa dhaifu hali. Siku hiyo akijikongoja kwenda kutafuta walau kitoweo cha siku, alimwaga mke wake na watoto wake. Mke wangu, ngoja nielekee baharini, sifahamu leo kuna nini, labda anaweza kukuta napata hata samaki wawili tuweze kuwachemsha hapa, tuweze kutengeneza walau chakula cha siku.
Mume wangu, hata usijali, mimi nakutakia safari njema.
Asante sana mke wangu.
Kwaheri baba. Baba, kwaheri.
Aya wanangu, asante sana, ngoja niende kazini. Basi mvuvi yule alikwenda moja kwa moja mpaka baharini, kisha kusukuma chombo chake mpaka baharini. Huyo kasia moja mbili tatu akizipiga kuelekea kule baharini. Mara ghafla kwa mbali akaona kitu kinametameta, lakini hakufahamu ni nini.
Ni kitu gani hicho kinametameta? Hawi itakuwa mizimu ya hapa baharini. Tena kinaelea juu ya maji. Acha nifate nione.
Mvuvi yule alizipiga hatua chache na kufika pale kilichokuwa kitu kile cha kumetameta. Mara ghafla akakichukua.
Ah, naona ni chupa ya mvinyo na inaonekana kwamba ina miaka mingi humo baharini, lakini sifahamu wakina nani wameweza kuiweka. Acha nichukue tu nikampelekea mke wangu,
nitamwambia nimeokota kitu baharini, tutakifungua tuone ndani kuna nini. Ngoja niendelee na kazi yangu. Mvuvi yule alizivua samaki mbili, kisha akaelekea kule nyumbani huku akiwa amelining'iniza chupa lake. Alipofika nyumbani alimwambia mkasa wote uliotokea kule baharini.
Mke wangu, wakati niko baharini nimeona kitu cha kumetameta, na nilipokisogelea nikakuta ni chupa ya mvinyo. Labda tufungue tuone ndani kuna nini.
Bila shaka mume wangu, mimi nitakuwa wa kwanza kufungua.
Fungua tuone kuna nini.
Mume wangu, kuna sarafu humu ndani.
Sarafu?
Ndiyo mume wangu, kuna sarafu tena za thamani sana.
Tuone. Ah, kweli bwana, mbona pesa nyingi hivi? Mke wangu, kuna fedha nyingi hivi. Sasa shida zinaweza kutuondoka, maana ni kitu ambacho tulikuwa tukitegemei kabisa. Tutaweza kufuga mifugo mingi hapa kijijini kupitia hizi sarafu. Pia nilikuwa na wazo moja, mke wangu. Chombo changu sio imara sana, muda wowote kingeweza kuniletea dhahama baharini. Hivyo nitachongesha chombo kikubwa kizuri cha thamani na kununua mitego mpya ya kisasa ya kutegea samaki. Hakika nitavuna samaki nyingi kuliko wenzangu, na hii nyumba yetu tunaishi ya tembe tutaiboresha, itakuwa nyumba ya kifahari sana.
Ah, mume wangu, sasa sisi sio maskini tena. Tutakuwa matajiri hapa kijijini kushinda wavuvi wote wanaotuzunguka.
Mvuvi yule akawa amepata fedha nyingi sana za kutosha na kuweza kununua chombo kikubwa cha thamani na mitego mipya ambayo ilimsaidia katika kazi yake ile ya uvuvi na kuweza kupata samaki wengi wa kupigiwa mfano. Kila siku utajiri wake ukazidi kuongezeka, lakini chanzo cha utajiri wake ni ile chupa ya mvinyo iliyotupwa na mabaharia kule baharini. Mpenzi msikilizaji wa Kim Swahili Channel, nikurudishe kule kwa mabaharia ambao wao walikuwa wakiendelea na safari yao huko ya kuweza kulivuka bahari. Hatimaye safari yao ikatia nanga katika mji wao na kuweza kutimiza hazma ya kulivuka bahari.
Ah, mabaharia wenzangu, hatimaye tumefika nyumbani. Safari yetu sasa imetuchukua miaka miwili mpaka kulivuka bahari zima hili. Ni jambo la kupigiwa mfano. Hakika tumeweka rekodi. Hakuna yoyote ambaye aliweza kufanikisha safari hii. Sisi tumekuwa wa kwanza. Lakini jambo moja tu, ushirikiano na nguvu ya pamoja ndio nguzo muhimu zinazoweza kutufanikisha mpaka kufika mwisho wa safari yetu.
Mabaharia, nawapongezeni sana. Hakika sio jambo rahisi linaweza kufikiriwa kama ndoto za Rinacha. Ilikuwa ni safari ya kupigiwa mfano. Sasa tumefika salama. Naamini serikali yetu itatupa nishani ya heshima. Basi tukatie nanga.
Mabaharia wale walipofika karibu na nyumbani, walikuta watu wengi wamewasubiria kuwaraki. Pia uongozi wa serikali kuu nao ulikuwepo. Hakika walipata heshima kubwa sana na wakaweza kupewa nishani za heshima. Na hadithi yangu ya chupa ya thamani iliyookotwa na mvuvi imekomea hapa. Imesumuliwa nami msimulizi nguli wa hadithi za Kiswahili, so mwingine najulikana kwa jina la Hakim Shakur. Unaweza kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii. Facebook natumia Hakim Shakur, Instagram natumia Hakim Shakur. Tukutane siku nyingine. Kwa heri kwa leo. Na kama bado hujasubscribe, hakikisha basi una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, ili wa kwanza kuwa unapata hadithi zetu marizawa kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Tukutane siku nyingine. Asante kwa leo.